Yo, bana mambo vipi? Karibu sana. Hii hapa ni Uzuri-Tv. Niko na Seko Brand kama unavyomuona, huyu hapa mzee wa fakti yuko tayari kabisa kuzungumza kuhusiana na fakti zinazohusu kwenye mziki huu wa Bongo Flava Tanzania. Seko Brand, kama wanakuita
Inakuwaje ndugu yangu? Kama kawaida. Wananiita Seko Brand, ya siku hizi wananiita Sheikh Mansuri. Yeah.
AKA ya Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, niambie kama mkubwa.
Diamond alikuwa yuko Dodoma pale siku chache zilizopita au niseme weekend ambayo imepita, walikuwepo pale kwa ajili ya mkutano mkuu wa CCM pale, lakini baada ya kumaliza mkutano ni kama inafahamika kawaida kwenda club kwa ajili ya kubang na kujiachia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wakati wapo moja ya club kubwa sana Dodoma pale, kulikuwa na wasanii wengi sana wakina TID, wakina Maro, AY pia naye mwenye Diamond Platnumz pamoja na crew yake. Sasa AY ana nyimbo ambayo ameimba na msanii Diamond Platnumz, unaifahamu?
Na inaitwa Zigo, yeah.
Imetoka muda gani ile ngoma?
Ile ina miaka kama minne mitano hivi, sikosei, yeah. Kitambo kitambo kidogo. Yeah.
Sawa, basi AY akawa anaimba ile nyimbo ya Zigo.
Zigo.
Mbele I think mbele ndo kuna hiyo verse ya Simba sasa.
Remix ile. Yeah.
Kwa hiyo baada ya AY kuimba verse yake akageuka nyuma akiashiria kwamba Diamond apokee ile verse yake ili waendelee kuhafani pale na kuburudisha mashabiki zao.
Yeah.
Sallam SK pia akampatia mic msanii Diamond Platnumz. Lakini la kushangaza zaidi na taharuki imekuja sana kwa mashabiki baada ya kuona Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kupokea maiki na kumsapoti msanii AY.
Yeah.
Wewe sasa kama mdau, mwanamuziki pia mtu ambaye unafuatilia sanaa kwa miaka mingi sana, unaonaje kitu kama hicho cha Diamond kumchinjia baharini au kumtupia baharini AY tena bila boya?
Yeah. Sasa ile inategemea, unajua unapomzungumzia Diamond Platnumz sasa hivi ni msanii mkubwa sana Kiafrika. Na isitoshe Diamond kama Diamond ana management kubwa, ana uongozi. Kwa hiyo Diamond kama Diamond sio tu kila sehemu akawa anaimba tu ovyo ovyo, hapana. Kwa hiyo inawezekana mawasiliano ya yeye na AY hayakuwa mazuri, bwana, labda tutaimba pale pamoja. Inawezekana labda ameshtukizwa vile vile au akahisi, unajua sasa hivi Diamond mtu yoyote anayefanya naye kitu chochote lazima ampandishe, amtoe kwenye stage moja kumpeleka stage nyingine. Kwa pengine akahisi labda nikikubali kuichukua hii mic yake huyu anarudi tena kwenye trendi. Kwa hiyo ni vitu vingi, hatuwezi tukamlaumu tu moja kwa moja Diamond, lakini mimi nahisi labda uongozi wa yeye mwenyewe wa Diamond haukuwa tayari kwamba bwana utaperform pale na AY mida fulani, au yeye mwenyewe AY kama AY hakumwambia mapema bwana ndugu yangu au mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo wake Diamond. AY kaanza kutangulia kwenye game. AY ni star naye pia mkubwa hata Afrika naweza nikasema, lakini inawezekana labda mawasiliano tu hayakuwa mazuri ikafikia stage kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na uongozi, lakini Sallam SK mwenyewe meneja official kabisa wa Diamond Platnumz ndiye ambaye amempatia maiki Diamond ili aweze kuimba na kuhafani kwa ajili ya mashabiki zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mondi ameikataa hiyo. Huoni kama imejenga sura tofauti kwa mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Yeah, inaweza ikajenga sura tofauti kutokana na watu wanaweza wakahisi kwamba Diamond amemletea dharau AY au Diamond kwa nini, yani watakuwa na taharuki kwamba kwa nini ameikataa mic yake inakuwaje. Lakini mimi nadhani hawakuwa tu katika mawasiliano ambayo mazuri. Unajua hata mtu unapotaka kukifanya kitu lazima umshirikishe na mwenzako, bwana pale nitapanda na naomba naye muda fulani nitakukabidhi maiki utafanya. Lakini ukimstukiza mtu unakuwa unamweka katika hali ya kushangaa kwamba mshikaji vipi bwana ananiletea tu maiki afu hatujazungumza chochote, kama mimi nitafanyaje? Nitaimba. Vyote hatujui, lakini moja kwa moja alichokifanya pia naye Diamond sio kitu kizuri, kwa sababu yule kama blaza yake amemtangulia kwenye game, hata kama hajawasiliana mawasiliano mazuri au hajaongea chochote au kupitia uongozi wote, angefanya tu, ange show love tu. Kwani dakika ngapi yeye kaimba sana, hakuimba sana, ange show love, angefanya kitu na hata blaza AY angejisikia vizuri, kwa sababu wao ndo waanzilishi wa hii game. Umeona muda huu unapomkatalia mtu kama AY kuchukua mic yake au kufanya anachokifanya pale, kwa upande mwingine kafeli Diamond.
Okay.
Yeah.
Unafikiri ni kweli kwamba labda angechukua maiki angeweza kumrudisha AY mjini?
Yeah. Yeah.
Ni kweli hicho kitu ambacho umekizungumza?
Yeah, ni kweli. Diamond sasa hivi bro, chochote anachokifanya Yaani ameshakuwa msanii na mimi namwangalia kidunia, simwangalii kiafrika tena. Ushansoma, kwa sababu kila siku anazidi kuwa juu, ni mtu ambaye arudi nyuma, ni mtu ambaye abaki katika sehemu yake moja, umeona? Kwa anachokifanya Diamond au utakachokifanya muda huu na Diamond, basi lazima kikupeleke tu, hata kama ulipotea, yule akakwambia tu bwana, hata tupige picha tu hapa ni post, amekurudisha tena mjini. Kwa hiyo inawezekana vyote vinawezekana, labda akawaza nikifanya tu hii ngoma naye huyu anarudi tena kwenye trend.
Okay, hapo hapo kwa alipofika AY level, utajiri ambao yuko nao mpaka kufikia kumiliki nyumba Marekani, South Africa, ni mtu ambaye amejitosheleza sana. Unafikiri ana hiyo haja ya yeye kurudishwa mjini na msanii Diamond Platnumz? Nini tena amesahau? Nini tena hana? Nini hajafanya kwenye mziki wa Bongo Flava kama fan base anayo ya kutosha? Unahisi ni kweli ana hiyo haja ya yeye kurudishwa mjini na Diamond Platnumz?
Ya kwanza unataka ujue bro, msanii ni mtu ambaye anakuwa na hamu kila siku ya kuwa katika midomo ya watu, unaelewa? Msanii ni mtu ambaye achoki kuzungumziwa. Na imani si mpaka anaingia kaburini, yani anapendaga kila muda awe midomoni mwa watu. Msanii ni mtu ambaye hachoki yani kuambiwa kwamba huyu kila siku yuko juu, unaelewa hicho kitu? Wewe unaweza ukasema labda akawa na nyumba Marekani, akawa na nyumba wapi, akawa na nyumba, lakini bado akatamani kuzungumziwa na Watanzania, kwa sababu Watanzania wana maisha ya kumsahau mtu. Umeona? Akatamani kuzungumziwa. Kwa hiyo inawezekana Diamond akaona hichi kitu kwamba hapa nafanya hivi, huyu mtu namrudisha tena. Kwa ngoja ni mcancel. Na ndio maana nikakwambia alichokifanya Diamond kwa upande mwingine inawezekana yuko sawa katika maamuzi yake, au kwa upande mwingine amekosea, kwa sababu yule ni blaza, wale ndo waanzilishi wa Bongo Flava, asingetakiwa kufanya kitu kama ki. Kwa hiyo hatujui nyuma ya panzia kuna nini, au hatujui kitu gani kimemfanya Diamond Platnumz kukataa maiki ya blaza wake AY Ambwene Yesaya.
Bana, umemsikia Seko Brand, lakini tuendelee pia kuzungumza kuhusiana na hilo swala bila kusahau tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Royal Lashes. Yes, wanapatikana pale.
Yeah, bana. Opposite na Shish Food bwana, tuna huduma fulani za kinyamwezi sana, unatengenezwa kucha, unatoka unapendeza sana, unatengenezwa kope fulani na mtoto mmoja anaitwa T. Kwa hiyo unanyoosha yani kinyamwezi unapendeza hapo, akaribie sana wateja zetu. Tuko Kijitonyama hapa, opposite Mabatini na Shishi Food.
Okay.
Yeah.
Taharuki imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hilo swala. Kila kukicha bado watu wanalizungumzia, maanake kwamba wadau wamekerwa sana na kile kitendo cha Mondi kukataa kumpa sapoti msanii AY. Kimuziki imekaaje? Huoni kama soko la msanii Diamond Platnumz labda pengine linaenda kushuka kutokana na alichokifanya kumnyima airtime kaka yake AY?
Hapana, unajua hapo tu kwenyewe unasema anazungumziwa. Ogopa sana kiumbe ambaye anazungumziwa midomoni kwa iwe kwa ubaya, iwe kwa uzuri. Yaani unapozungumziwa na watu, wewe ni basi tena, yani kwamba ni mkubwa kwamba watu wanakujadili muda wote, wanakuzungumzia. Ndio maana nikakwambia Mondi au Diamond sasa hivi ameshakuwa msanii mkubwa. Kila anachokifanya, unajua hata sasa hivi akimpiga tu mtu hata kofi, hiyo ina trend. Yaani kila anachokifanya Diamond kwa wakati huu kitakuwa kikubwa. Na ndio maana labda pengine anaogopa kufanya labda vitu kama hivyo jukwani, anaona da, nikifanya tu hiki kitazungumziwa hivi, kitakuwa hivi, nitampa huyo time kubwa msanii atazungumziwa sana, labda faida hakuna. So unanielewa? Na ndio maana kuna baadhi hata wasanii wanamganda Diamond, yani wanakuwa nyuma yake ili tu wapenye penye na wawe kama yeye kwa mazingira kama hayo, kwa sababu ni mtu ambaye ogopa mtu ambaye ni star mpaka mpiga picha tu wake anakuwa star. Kitu kikubwa iko mzee. Yaani muda huu hata ukimchukua tu beki tatu mfanyakazi wa ndani ukimpeleka kwa Diamond, yani akasema tu mimi mfanyakazi wa ndani kwa Diamond ikawa star. Si unanielewa? Kwa hiyo Mondi sasa hivi anakwepa vitu vingi ili mradi asiwaeke watu tena kwenye njia afu pasipokuwa na faida.
Hataki kugawa mkate.
Nafikia stage inaonekana labda kagawa sana mkate kwa hiyo anachoka, anaona hii inakuaje na kwa sababu nikifanya hivi huyu anaenda afu faida yake. Na ndio maana nafasi wasanii wengi wa Tanzania wanazitumia sana nafasi za kuwa karibu na Diamond ili wazungumziwe sometime. Mwingine anaweza akaomba picha tu. Kama tu mfano mzuri yule nani yule mwandishi mtangazaji yule Kiredio.
Yeah.
Alikomentiwa tu pale na Diamond.
Kachukua ile comment kaenda kuipiga picha, yuko nayo ukutani kwake.
Kaenda kuiprint.
Kaiprint yani yuko na yani iko ndani kwake. Yani kile tu kitendo cha kukomentiwa tuna Diamond ameona ajabu. Na kimeenda kweli, kile kimeenda, akaja akapiga naye tena picha ikazungumziwa sana. Kwa hiyo Diamond muda huu kama anakwepa yani. Yani anaweza hata kumkimbia mtu.
Okay. Lakini ni mtu ambaye hajasettle sana kwenye mahusiano yake. Kama unavyoona ni mtu ambaye ana jina kubwa star pia Tanzania na Afrika Mashariki, maanake ni msanii namba moja, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Ila kwenye mahusiano ya kimapenzi kama ni mtu ambaye hajasettle hivi, kwa sababu kila siku tunaona yeye na Zuchu ugomvi hauishi, kila siku ni watu ambao wanaachana wanarudiana.
Yeah.
Hii unahisi ni kwa sababu gani watu ambao hawajastiki moja kwa moja kwenye mahusiano yao?
Na sasa wale unajua Diamond na Zuchu wale ni wafanya biashara. Na muda mwingi ukisema uwazingatie au wanakili Diamond na Zuchu kwamba wamegombana wafuatilie. Sema nini wao ndo wanachokitaka kile. Kwa sababu unaweza ukasikia wamegombana, baada ya siku mbili siku tatu ukasikia wameachia nyimbo ya pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naona kama wafanya biashara ya game. Kwa hiyo wameona muziki wao ili uende, wanatakiwa wafanye vile watu wapate kufuatilia zaidi ngoma ambayo mpya itakayotoka. Kwa naweza mimi nikasema Diamond ukisikia kugombana na Zuchu, bora uvute shuka tu ulale. Ukisema wafuatilie wale viumbe, unafuatilia leo wamegombana, kesho wanaachia nyimbo wako pamoja. Sawa, watu wameanza kugombana leo, wanagombana wanaachia nyimbo, wanagombana wanaachia nyimbo, wanagombana wanaachia nyimbo. Kwa hiyo muziki wetu wa kibongo ndo unataka yale maisha. Ujue muziki wetu wa kibongo ni muziki ambao bila kuzungumziwa na watu uendi. Yaani utakuwa tu msanii uko pale pale na wanakuona tu level yako ni ile ile tu. Maana hata before Diamond ameenda kimataifa zaidi kwa kuzungumziwa. Alidili na magazeti, alidili na waandishi wa habari, mara leo si yuko na Wema, leo yuko na Penny, leo si yuko na Tanasha. Yaani ameshateka hisia za Watanzania wanataka nini. Watanzania sisi kwenye watu kugombana au kuachana ndo tunafuatilia sana kuliko watu wakipendana. Au hujakisoma iko kitu?
Nimekisoma.
Yeah, yani Tanzania sisi tunapenda sana kuona watu wakigombana. Wamegombana, kwa lazima utamfuatilia, utamfollow, utaangalia. Lakini ukisikia watu wamependana, mara chache sana kumfuatilia. Nakupa mfano mzuri, kuna wasanii wanaitwa Navy Kenzo. Wale hujawahi kusikia wakigombana, wanapendanaga tu, yani wanavoishi yani maisha yao. Hawafuatilii kwa sababu gani? Wanapendana. Muda wote wao wako pamoja. Lakini na wao na wale pia wangetaka kuteka hisia za wabongo, yani wafuatiliwe. Wangeleta hizo drama hizo.
Wangekuwa wanaachana
Wanaachana, wanarudiana, wangefuatiliwa kinoma. Lakini wale hawaangaliwi, hawafuatiliwi kwa sababu wanaelewana. Kwa hiyo game ya bongo au muziki wa bongo unahitaji hizo skendo ili uwe juu zaidi.
usidili na muziki tu peke yake.
Kishadili na muziki tu peke yake bongo umefeli. Kwa sababu bongo ni nchi ambayo ya watu wa Mbeya. Na ukiwaletea umbea yani kwenye biashara yako, haubaki ndugu yangu.
Anaitwa Seko Brand huyo. Unachotakiwa kukifanya ni kutuandikia komenti yako hapo. Kweli game ya Tanzania ili uweze kusurvive, ili uweze kwenda kimataifa zaidi, yani ni kwamba lazima uwe na matukio, wapige sana watu matukio. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kusubscribe, lakini pia endelea kucomment, kushare na kulike pia. Bila kusahau pia na udhamini mkubwa kabisa wa
Loyal Lashes bwana, tunapatikana Kijitonyama, opposite ni Shishi Food, opposite tena na kituo fulani hivi cha polisi Mabatini. Kwa hiyo mteja anayekuja hapa anatakiwa asitudhulumu. Akitudhulumu tunampeleka kituoni tu dakika 2. Kwa hiyo wateja wetu tunawapenda sana, waje karibia, wapendeze nails, wapendeze lashes kwa huduma bora zaidi. Yeah.
Bana, nilikuwa na Seko Brand, mimi naitwa Kedo MC, Uzuri-Tv, kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako. Yo, I'm out.